Yeye alianza kunywa pombe kama tayari yeye ni mzee. He was around 55 years. Sasa alianza kunywa pombe akiwa around 53. Sasa hiyo miaka miwili mitatu alikunywa pombe sawa sawa, akaharibika, mwili wake ukaharibika, sehemu za ndani ya mwili wake, vitu kama liver, vitu kama kidney zikaharibika, kwa sababu aliamua kuinject na kufanya mambo mabaya sana. Nataka wewe na mimi tujue ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu aliye mkuu. Sema amen. Mimi na wewe ni watoto wa Mungu mkuu. Mimi na wewe tuna sehemu kubwa katika maisha yetu ya sasa na hata maisha yetu ya baadaye, tukikaa kulingana na mapenzi ya Mungu. Na hii itakugharimu kwa sababu utakataana na mambo mengi ambayo yanaonekana ni ya kawaida kwa watu wa kawaida. Wewe mwenyewe ukiamua useme ya kwamba mimi sitaki kuishi kama mtu wa kawaida, sitaki kufanya kama hawa, sitaki, njaa ya siku moja haiwezi nifanya nijafanye jambo hili, ama hali nikataliwe na wenzangu, lakini mimi nisimame kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Hatutaimba wimbo ya watu wengine wote. Kila mahali ukienda wanaimba mambo ya corona, COVID. Hapana, tutaanza kuimba Yesu na kuambia watu kujeni kwa yule ambaye ni mkuu sana kushinda corona na hata COVID-19. Bwana asifiwe. Na it takes a lot of discipline for you to do that. Bwana asifiwe. Lazima tuwe discipline. Lazima tuwe watu ambao tukisema tunatenda vile tunasema. Nimejua jambo moja kwa miaka mingi ambayo nimeokoka, ya kwamba Wakristo wengi hawakai kulingana na vile wanavyosema. Hapa wanasema hivi, lakini ukiwakuta mahali pengine wanakuwa wanajaribu kufanya mambo yalingane na ile hali ambayo wako ndani. Yes, ni uchungu unaumiza hao watu roho, lakini mwisho yake utakuwa umesimama sababu ya Kristo Yesu. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo ningependa kusema hivi, stop being a slave, start being a son in the house of the Lord. Bwana asifiwe. Anza kuishi kama mwana, wacha kuishi kama mtumwa, kwa sababu unapoishi kama mtumwa unakuwa unalinganisha, unaanza kulinganisha maisha yale wewe unaishi na maisha ya wale watu wengine. Unaona, wanaanza kama ni watoto wanaanza kuambia si watu wengine wanafanya, ama kama ni rafiki anaanza kuambia nini, watu wengine wanafaa. Wewe na mimi si watu wengine, wewe ni mwana. Haleluya.
Amen.
Waambie mtu mimi si watu wengine, mimi si watu wengine, mimi ni mwana ndani ya nyumba ya Yesu. Bwana asifiwe. Na haijalishi itakugharimu nini, lakini wewe na mimi tutasimama kwa ajili ya Kristo Yesu. Amen. Haleluya. Walijaribu sana kujitetea. Ukiangalia kusoma hiyo John chapter number 8, utakuta kwamba walijaribu sana kujitetea baada ya Yesu kuambia kwamba mtaujua ukweli na ukweli.